Abductions. Kama kuna kitu in the recent times tumekuja kunormalize ni mambo ya abductions. Siku hizi hata unapata ukibonga tu kidogo mtu anakuambia hauogopi kukujiwa, ama hata mtu mwenye anabonga unapata amesema zile za hata mi by the way nataka nianzishange hashtag mapema juu azinu msee anajua atakujiwa. Unacheki kukidnapiwa juu kuabductiwa ni kukidnapiwa mazee. Si kitu normal. Cheki hata by the way tulikuwa tunakidnapianga tu kwa ma compositions, unacheki? So mapolisi ndio wanapiga hii shughuli. But sasa kama kuna kitu imenishtua ni leo wamerelease statement fulani hapa hivi. Acha tuicheki. National Police. Nilisoma mara ya kwanza na nilikuwa zile za manzee hase wamekataa kabisa kabisa, si hao. Basi sasa swali unajua ni gani? Kama si hao ni akina nani? Aya. Press statement. Clarification on alleged abductions. Alleged. Kwanza hata hao wanasema ni alleged. Hata unajua alleged ni azina hata hawayuko sure kama ziko. On alleged abductions by the National Police Service. Aya. Office of the Inspector General, National Police Service. Press statement for immediate release. The National Police Service is deeply concerned with the ongoing allegations. So hawa kulingana na wao, sisi tunawaekelea, si hao ndio wana abduct watu. Allegations that police officers are involved in the abductions of persons in Kenya. For clarity, the constitutional mandate of the National Police Service is not to abduct, but arrest criminal offenders. So unajua kuna hii arrest yenye labda inaweza kuwa hivyo ndio siku hizi wasee wanaarestiwa, lakini saa wasee mi wako na unajua labda vile wasee wanakuanga na software, so labda wame update. The procedure as per the service standing orders informs that all arrests be recorded in the occurrence book, hapa sasa ni pale kwa UB, for subsequent arraignment in court of law. So unajua kama jana nimekuwa naona wase fulani wale Kitengela Brothers, hasa walikaa siku 32. Na unajua inakuanga ukishikwa, kama ukishikwa Monday, Tuesday unafaa kupelekwa kwa koti. Na ndio maana wase watakangi kushikwa Friday juu Saturday na Sunday koti hazikuangi, so hataki kukaa ndani hiyo weekend mzima. Iko wapi? Tuendelee. Occurrence book for subsequent arraignment in court of law. Otherwise, the suspects be released from police custody if they fail to meet the procedural threshold. Unajua pia unaweza shikwa alafu ikue walikushika na nini yenye haiwezi meet kukupeleka kwa koti, so hapo wanakuachilia. For avoidance of doubt, the National Police Service is not involved in any abduction. Unajua hizi vitu zina abduct wasee ni masubaru. Na masubaru wasee wanazijuanga hapa hivi wengi, hata ukiangalia maskits, now that skits ni kio cha jamii, azin madisha ende wana rolling na hizo. Unaonanga Subaru mpya KAP. Ai. And there is no police station in the country that is holding the reported abductees. Sa watu wako wapi? Whereas Kenya is a democratic country that guarantees freedom of expression. Freedom not only comes with certain limitations but should at all times be exercised with utmost responsibility. So hapa hivi ni penye wanakuambia unaweza bonga but uchunge unaongea na nani. We therefore appeal to the public to refrain from spreading false, fabricated, yaani unasikia zile adjectives asa wameweka hapa hivi na mnasema ngasi hawajasoma. Spreading false, fabricated, bana, hii kitu nafaa kuangalia kama ni ya ChatGPT. Malicious, distasteful, misinformed and unverified information aimed at tarnishing the reputation and image of the National Police Service. The matter in question is subject to investigation by independent policing. Sasa hawa ni wale ile mbogi ya IPOA and other independent body and any other. We appeal to anybody with information akuja ripoti kwa police station. The National Police reinstates the commitment to serve and protect all people. Imeandikwa na Douglas Kanja, National Police Service, na amekafunga.
Well, unajua in as much as hii kitu, okay, to assume hata sio hao. So wali ni akina nani? Na ile design yenye wanakuja tu kama hao wasee. So inaweza kuwa ni yake. Okay. Hata nimeona kuna msee fulani hapa hivi jana amekuwa kwa hoteli amenibamba, acha niwaeke ati huyu polisi amevaa kama youth, then goes to proceed. Huyu polisi amevaa kama youth then goes to this joint in Ruiru and asks, "Mazee, si unishow where you bought the t-shirt ya Kasongo?" So anaingia hii place anapata kuna huyu msee anakula, alafu amevaa shati imeandikwa ya ile picha fulani ya ndaiweka utacheki ya Ruto, then imeandikwa "must go". So anauliza hii shati unatoa wapi? Msee anamwambia nilinunua kwa Hoka. Smart answer. Karao anakula hizo chipo, then anaenda kulipa. Okay, new, anaenda kulipa. Akienda kulipa jacket inainuka, pingu inaonekana. Unacheki, acha uione hapa hivi. Haya. But asi mazee, acha tuhope wataachiliwa. Kwanza huu Kibet Bull ndio imekuwa ni noma.